Topic namba 3: utajiri unatoka wapi? Kutoa kwa wengine ni ishara ya nia njema na msaada wa kweli, sio tu kwa kukubali kuepuka kuchukua mali za wengine. Ni muhimu kutoa rasilimali zako mwenyewe kwa wale wanaohitaji, na hili linaweza kuleta furaha na mafanikio makubwa kwako. Wataalamu wanaamini kwamba siri ya mafanikio ya kifedha sio kuchukua bali ni kutoa. Unapokuwa na moyo wa ukarimu na tabia njema, unakuwa sehemu ya nguvu kubwa katika ulimwengu. Kama mto mdogo unaoingia baharini na kuwa sehemu ya bahari, unapokea nguvu hii kubwa. Kwa kusaidia wengine, utaweza kufanikisha ndoto zako na kupokea baraka zinazolingana na juhudi zako. Makala yenye kichwa Siri Kubwa ya Kutengeneza Pesa katika Historia inasema kwamba ikiwa mtu atajitolea mara kwa mara kwa maslahi ya wengine, nguvu zote nzuri katika ulimwengu zitakusanyika kumsaidia kufanikiwa. Kwa kutoa, watu wanatangaza imani zao, mali na upendo kwa ulimwengu, ambapo kwa upande wake inavutia mambo mazuri zaidi kwao. Kutoa muda kunazaa muda zaidi, kutoa bidhaa kunazaa bidhaa zaidi, kutoa upendo kunazaa upendo zaidi, na kutoa pesa kunazaa upendo na mali zaidi. Hivyo basi, inaweza kusemwa kwamba watu wote wanaotoa kwa kujitolea wataishia kuwa matajiri. Kutoa ni wema mkubwa, tendo zuri na siri kupata pesa. Ni kama kilimo, mbegu lazima zipandwe kabla ya kuzaa matunda. Katika jamii yetu ya Pi Pioneers tunapaswa kujitahidi kujifunza jinsi ya kupata mali. Haitapatikana kupitia tamaa, ujinga, wivu au chuki. Ikiwa tutachukua tabia hizi mbaya, hata tukikusanya Pi nyingi, hatimaye zitapotea. Aidha, itakuwa na athari mbaya kwa afya zetu na bahati zetu. Hata hivyo, ikiwa tutachukulia mradi wetu kwa upendo kwa pioneers wote na hamu halisi kwa mradi, tutaielekeza kwa nguvu zetu na mapenzi yetu. Hatutaweza kuwazuru wengine, na kwa hivyo tutapata mali, furaha na afya nzuri. Kushiriki katika utoaji kunaweza kusaidia pioneers wote wa Pi Network kufanikisha kupata utajiri, furaha na afya nzuri. Asante sana kwa kusikiliza. Ujumbe huu umeandaliwa na Global GCV Ambassador Mrs. Doris Yin. Usisahau kufuatilia vipindi vinavyofuata ili kujifunza zaidi, na pia usisahau kusubscribe, like, comment na share ili wengine waweze kujifunza. Kumbuka video hii imeandaliwa na Mr. Kudhei. Tukutane katika kipindi kinachofuata.